Ana alivyoondoka mwenye furaha, utapewa haki yako. Ukiangalia kama mabati ndo wale wako hapa, ndema niko kanisa la mabati, sali kama jana narudi, sali kama jana narudi. Isiwe kwako hivyo. Kija nyumbani wa Mungu, njoo kwa kitofauti. Hatuoni kwenye Biblia hii ikisema kuna mwanamke mwingine siku ile Shilo alimimina moyo wake, inamtaja huyo Ana. Midomo inacheza, midomo inacheza mpaka kwa Eli anafikiri huyu mama kalewa. Anamwambia tupilia mbali ulevi wako, utakuwa mlevi mpaka lini? Anasema baba, usinidhanie hivyo, mimi ni mwanamke, nimebeba mauchungu huku ndani, nina la kwangu, nataka Mungu aliivishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninalo la kwangu, sijanywa divai wala sinywi divai, nina la kwangu. Haleluya kanisa. Ukiendelea kusoma unaona mwaka uliofuata wenzake wanarudi tena Shilo, yeye alishatendewa, akasema mwaka huu mimi sitaenda, nasubiri mtoto wangu akue nikaiondoe nadhiri yangu. Mungu akukumbuke mwaka huu, ili mwakani majira kama haya utakapokuja hapa, njoo na ushuhuda kwamba nilishiriki maombi ya kukumbuka mahali hapa mwaka jana, na Mungu alinikumbuka akanipa haja ya moyo wangu. Nimekuja kuondoa nadhiri yangu kwa Bwana. Ana kaenda na nadhiri yake, akasema mwaka huu mimi sitakwea, acha wakwee wanaokwea, kwa sababu mimi nilishatendewa. Nitaenda mwakani nikamwache Samueli huko, nikaiondoe nadhiri yangu kwa Bwana. Maana aliomba maombi ya nadhiri. Bwana asifiwe sana. Kwa nini wengine wanajibiwa wewe usijibiwe? Maanake kuna kauzembe fulani, kuna kauzembe fulani. Na Mungu ndivyo alivyo. Yaani wewe ukiwa mzembe mzembe anakupita hapo. Anakupita hapo. Kwa nini? Alishakwambia kwa bidii. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Yeye mwenyewe ni bidii. Kwa hiyo ukiwa mzembe mzembe anakupita hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Madhabahu hii wengine wanatajirika, madhabahu hii wengine wanazidi kuwa maskini kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya kufikiri Mungu atakuja ataniwekea mfukoni hivi, nimekupa. Kamwe hakuna Mungu wa aina hiyo. Asingesema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ndio maana mtu anamwambia Mungu alinionyesha na pagata, mpaka leo amebaki na maonyesho na pagata. Mungu alinionyesha nafanya hiki, mpaka leo amebaki na maonyesho. Kwa nini? Hali yake ya kiroho iko chini sana. Nakumbuka Mungu anapokuambia nimekupa, maana yake amekutangazia vita nyingine katika ulimwengu wa roho. Yaani vita yako sasa kama ilikuwa mara mbili mara tatu, inakuja mara sita mara saba yake. Kitendo cha kukuambia nimekupa, ameshatangaza vita nyingine katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama nilikuwa naomba, maana yake lazima maombi yangu yaende viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuomba kwangu kupande viwango vingine. Ukibaki na gia ile ile utapanda mlima. Ndio maana waulize madereva, wana gia ya kutembelea tambarare, kuna gia ya kutembelea kwenye maudongo, mchanga au matope, kuna gia ya kupandia mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda na gia ya kwenye tambarare upande mlima, gari litarudi kinyume nyume, utapata ajali. Kwa nini? Kwa sababu unapanda mlima, unajaribu kupandisha mlima kwa gia ya kwenye tambarare. Ndio maana akifika chini pale anabadilisha gia. Unaona gari linapanda pale, mwendo wenyewe kwanza unabadilika. Mwendo unakuwa ni mdogo mdogo, lakini wenye uhakika. Akipita kwenye matope au kwenye mchanga hivyo hivyo anabadili gia, anaweka gia nzito, kwa sababu hapa ni mchanga, nikienda na gia nyepesi nyepesi sitapita kwenye mchanga. Kwa hiyo Mungu anapotaka mambo yaivishwe kwako, anaweka ndani yako ile roho ya ujasiri, ile roho ya uhodari. Anasema, anamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa Kwa sababu wewe ndio utakayewalisisha wana wa Israeli katika nchi ile ambayo baba zao niliwawapia. Uwe na moyo wa ushujaa na uhodari. Maana yake asingekuwa na moyo wa ushujaa mpaka leo wangebaki jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushujaa maana yake nikifa sawa, nikiachwa hai napata haki yangu. Anafanikisha hili. Huyu anaoa, huyu anaolewa, huyu anazaa, huyu anabaki kwenye wokovu. Sitakubali. Wakatoa na sadaka. Alafu wewe Mungu kwa sababu anakupenda na yeye analeta neno kwako kama alivyofanya kwa Yeremia. Biblia anasema, Yeremia anasema neno la Bwana likanijia kusema. Shetani kule amesema na Mungu naye akasema na wewe. Sema neno hili kwa Yerusalemu kwamba huu ni wakati wao, nimewakumbuka. Sasa wewe unapolisikia neno la Bwana limekujia, lazima uchangamke. Bwana asifiwe sana. Kwamba majira haya kama Bwana amenikumbuka, yamkini liko jambo Mungu anataka liivishwe ndani yangu. Yamkini huu ndo wakati wangu wa kupokea uponyaji. Yamkini huo ndo wakati wangu wa kutoka kwenye magereza. Yamkini huo ndo wakati wangu wa kushinda vita, kwa kuwa Bwana amenikumbuka na mimi ninasimama na kwenye nafasi yangu, ili akija Bwana asimame upande wangu. Vita iliyo mbele yangu pamoja na Bwana lazima nishinde. Kama amepanga nife, maandiko yanasema sitakufa bali nitaishi. Kama amenichimbia kaburi, maandiko yanasema aliyechimba kaburi ataingia mwenyewe. Kama amefunga biashara zangu, jina la Yesu ni ufunguo, kila kitu ninakifungua pamoja na Bwana. Kama amefunga tumbo langu, Mungu aliyefungua tumbo la Hana yuko upande wangu. Huu ni majira yangu ya kufunguliwa tumbo langu, nitazaa Samueli wangu. Kama amefunga chochote kinaenda kufunguliwa, kwa sababu Bwana amenikumbuka, yuko pamoja na mimi. Ukikaa kimya, wenzako wanashinda. Lazima uhodari. Bwana asifiwe sana. Magodoro yanatuponza. Kupenda godoro linakuponza. Lazima ufike mahala, chukia kitanda, chukia shuka. Lazima haya ni majira yangu, lazima nione kiwanja nanunua, lazima nione najenga, lazima nione watoto wanasoma, lazima nione watoto wanafaulu masomo. Siwezi kung'ang'ana na kitanda. Unakichukia kitanda, kitanda kimechelewesha wengi. Ukikipenda kitanda kinakuchelewesha na uzao wako, kwa sababu mtoto anakutegemea wewe uombe ili yeye afaulu masomo. Angalia Musa alipoinua mikono juu, Yeshua alishinda vita, si ndio? Iliposhuka chini, wana wa Israeli walipigwa vitani. Watoto uliowazaa kama wako sekondari, kama wako shule ya msingi, kama wako kwenye mavyuo, wanakutegemea wewe. Wewe unaposimama kwenye nafasi yako, watoto wako wanafanya vizuri kwenye masomo. Wewe unapolalia kitanda mpaka mate yanakutoka, wako wanafunzi wenye akili za kipepo wanawachungulia, wanasema ah, kumbe huyu ni mkuu wa wilaya wa miaka 4 mbele. Anamloga, anahamisha zile akili zinakuja kwake. Unajikuta mwanao anafanya vibaya, yeye anafanya vizuri, yeye anaenda, mwanao anashuka, mara anarudishwa kwamba nimefeli mitihani. Kumbe alifelishwa kwa sababu mzazi alilala. Biblia inasema walipolala ndipo adui akapanda magugu. Kataa hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo gani unataka lidhaliwe kwako? Majira yanazidi kwenda, usikubali. Usikubali. Angalia wale vijana watatu, Meshaki, Abednego na mwenzake yule. Walimwambia mfalme, yani wewe ujue kwamba sisi, yani kama Mungu hatatuokoa, hatutakubali kuabudu sanamu yako. Yaani kama utatutupa kwenye tundu hilo la, kwenye tanuru hilo la moto, yani kama tutaenda kufa acha tukafe, lakini hatutakubali kuabudu sanamu yako. Unajua hiyo maana yake ni kwamba nikifa acha nikafe, lakini siwezi kukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ninakufa acha nikafe, nikafie huko huko vitani, lakini siwezi kukubali. Walipowakamata wao hawajui kama Mungu atawatokea. Wako tayari, ama zangu ama zao, lakini siwezi kuabudu sanamu. Walipotupwa kwenye tanuru, Wale walioshika kuwatupa wakalambwa wao. Alafu wale vijana watatu wakaingia mle, yale makali ya moto yakakamatwa na nguvu za giza. Na wewe wakati huu majira haya, wale waliokushika wewe, wanaotamani ufe kwa magonjwa, wanaotamani usifanikiwe, wanaotamani usiingie kwenye hatima yako, Mungu awakamate wao, walambwe wao, alafu wewe uendelee mbele, wewe usonge mbele. Waliosimama kinyume juu yako, Mungu awakamate wao, waangamie wao, wewe nenda mbele. Kama walivyolambwa wale waliowabeba kina Meshaki, ndivyo maadui zako walambwe wakati huu. Lakini Mungu analituma neno madhabahuni, Mungu atafanya. Mungu anaachilia neno lake hapa, Mungu atafanya. Wenye nguvu wanateka lile neno, wanaondoka. Angalia, Yesu anamkuta yule bwana kwenye birika la maji. Kwa sababu ya uzembe wake alikaa sana pale. Bwana asifiwe sana. Kwa uzembe alikaa sana pale. Na anakiri kwenye mdomo wake kwamba malaika akishuka akitibua maji wengine wananiwahi. Sasa wewe uko hapo, wenzako wanakuwahi. Anasema tena wanatoka nyuma yangu, wananikanyaga, wanaingia kwenye birika, wanaondoka. Kwa nini ukubali wa nyuma yako aje akukanyaga, yani akufanye wewe ngazi, aingie kwenye birika, achukue baraka, aondoke, wewe uko hapa? Bwana asifiwe sana. Ndio ilivyo hapa, wako waliotoka nje wamekuja, wamechukua baraka, wamefanikiwa, wameenda. Mtoto wa Shilo uko hapa kwa sababu mashuka, kwa sababu matandiko unayapenda. I love you godoro, I love you kitanda. Sasa kwa joto la Dar es Salaam, mahala bora mikoani kule kunalalika, kwa joto la Dar es Salaam. Unapochelewa si mapenzi ya Mungu. Unapochelewa ni wewe unajichelewesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe unajichelewesha. Ni wewe unajichelewesha. Kusudi la Mungu sio uchelewe. Ndio maana anasema kila jambo na majira yake. Maanake majira yanapokuja Mungu anakushangaa umelala. Majira ya kukumbukwa kwako yanakuja umelala. Usikubali kwa jina la Yesu. Usikubali majira haya yakupite kwa jina la Yesu. Amsha hali ndani yako ya kutaka. Amsha hali ndani yako ya kutaka ili likafanyike. Bwana asifiwe sana. Amsha hali ndani yako kwamba Mungu, safari hii sitakubali. Sitakubali. Ndio wale vijana wanamwambia mfalme, ujue jambo hili kwamba sisi hatutakubali kuabudu hiyo sanamu. Walipokataa wakatupwa. Walipotupwa, Mungu akakamata makano ya moto. Makali ya moto akakamatwa. Walipotolewa kule ndani wakaingia kwenye hatima yao. Bwana asifiwe sana. Wakawa maliwali wakuu wa wilaya kwa sababu ya ushindi. Manake wangeogopa ule moto, wangeabudu ile sanamu, ushindi wasingeupata. Wangeogopa ule ukali wa amri ya mfalme, wangeabudu ile sanamu, wasingepata uliwali. Lakini walisema tuko tayari ama kufa, lakini hatuabudu sanamu ulioisimamisha. Walipotupwa wakajua hapa sasa ndo tunaenda kufa kwenye ule moto. Matokeo yake waliowakamata ndo wakafa. Walipotolewa kwenye moto, mfalme akawapa uliwali kwamba kila mmoja akae kwenye uliwali. Wewe kaa mkoa fulani, wewe kaa wilaya fulani, wewe kaa wilaya fulani. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema ni wakati wa kukumbukwa na Bwana, maana yake kuna vitu Mungu anasababisha, anaamsha humo ndani. Hivyo vitu utakapong'ang'ana, labda Mungu ataamsha sasa hali ya kuomba usiku, hali ya kuomba ukiwa hapa. Unaposimama kwenye ile nafasi, lile ambalo Mungu amekusudia litaenda kutimia tu, kwa sababu Mungu yuko upande wako ili kuhakikisha kile alichokusudia tangu zamani kinaenda kutokea kwa majira haya. Anasema niko upande wako ili kuhakikisha unashinda. Anamwambia Yoshua, simama kama kizuizi, iwe ni ngome za wachawi zitaanguka, wewe utapita juu yake. Iwe ni bahari itakatika, wewe utapita juu yake. Iwe ni chochote Ushirikina, sijui mizimu ya ukoo, mizimu sijui ya upande wa mama yako, upande wa baba yako, itagawanyika mbele yako, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe ili kuhakikisha unashinda. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uwe tayari, uwe tayari. Kasema sasa mchungaji ametangaza maombi kwamba ni wakati wa kukumbukwa, ukafikiri zitakuja zitawekewa kwako. Ni kwa nguvu. Angalia Ana alipojua haya ni majira yangu, Mungu amesikia kilio chao. Wenzake wanapiga story. Mimi naamini walienda wamama wengi Shilo, lakini tunaona anaelezewa Hana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzake walikuwa na story, habari za wapi, huko India vipi, biashara gani saizi kule inalipa, naweza nikaleta. Ana yuko madhabahuni. Mungu, haya ni majira yangu, haya ni majira yangu, haya ni majira yangu. Biblia inasema akaondoka pale akiwa mwenye moyo uliochangamka. Kwa nini? Alihakikishiwa ndani hili kwa maombi haya Mungu ameshanijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho hakuna kilichofichika. Katika ulimwengu wa roho hakuna kinachofichika. Ndio maana wana uwezo wa kuona mambo yajayo. Angalia Isaya anaona kuzaliwa kwa Yesu miaka 400 nyuma. Anasema litatokea chipukizi kwenye shina la Yesu. Alafu anamwongelea kana kwamba yupo tayari. Anaongea mpaka maisha yake kwamba atakuwa mtu wa huzuni nyingi, aliyedharaulika, amekataliwa na watu, mtu ajuaye sikitiko. Anasema na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yaani kana kwamba huyu mtu ameshakuwa, lakini anaona mambo yatakayotokea miaka 400 baadaye. Na wachawi ni hivyo hivyo, wakikuangalia wewe wanaona kwenye kiuno chako kaka mbunge, kwenye kiuno chako kaka mhubiri, kwenye tumbo lako umebeba mkuu wa wilaya, wanasema hatukubali. Mmoja tulimwombea hapa, mapepo yanasema kabeba waimbaji, tena waimbaji mashuhuri. Wanasema hatukubali, niko tayari nifie humu, sikubali. Yeye tu anatutesa, wakizaliwa na hao watoto wake. Pepo linaona mbali kwamba kabeba waimbaji mashuhuri. Kwa hiyo wanakuangalia wewe, wanaona kabisa kwenye kiuno chako kaka rais ajayo. Unafikiri watakubali? Sasa Bwana na yeye anachokifanya, wao si wameona? Amesema kwenye Zaburi ya 23, nimeandaa meza machoni pa watesi wangu. Lakini hiyo meza hajaiandalia mashetani, kakuandalia wewe. Ile meza machoni pa watesi ni ya wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ya kwako wewe, sema amina kwa jina la Yesu. Lakini Mungu anachokifanya, analituma neno la kukutoa mahala ulipo ukaifikie ile meza. Ndio kama hivi anasema haya ni majira ya kukumbukwa na Bwana. Anaposema na wewe unasema hili ni neno langu. Bwana, umenikumbuka katika ziki yangu, umeyakumbuka mateso yangu, umeyaona machozi yangu. Kama Hana alivyosema, Bwana, ikiwa utaliangalia teso la mjakazi wako ukanipa mimi mwana mwanaume, mtoto wa kiume, basi mimi nami nitakupa wewe huyo mtoto. Yamkini uko hapa unatamani Mungu aondoe ugonjwa ndani yako. Mwambie Mungu, majira haya ya kukumbuka kwangu, kama utaliangalia teso langu ukaniponya mimi na ugonjwa huu, basi ndipo nitakapokutumikia, basi ndipo nitakapokushuhudia, basi ndipo nitakapotangaza habari zako kwamba uko Mungu. Mimi mwenyewe ni ushahidi, umeniponya na kansa, umeniponya na UTI, umeniponya na malaria sugu, umeniponya na donda ndugu, umefungua tumbo langu, umenipa watoto, umefanya, nitakushuhudia. Ana alisema ikiwa utaliangalia teso la mimi mjakazi wako na kunipa mimi mwana wa kiume, basi ndipo mimi nami nitampa huyo mtoto Bwana. Wakati wote akiwa hai amepewa Bwana. Anaweka nadhiri yake pale. Na wewe uchukue jukumu la kumtafuta, lazima uchukue jukumu la kumwita. Utakapomwita, kwa sababu amekuja kwa ajili yako, yaliyotakiwa kutendeka mwaka juzi yatatendeka mwaka huu, yaliyocheleweshwa miaka miwili nyuma utatendewa kwa jina la